Na hii ni sehemu ya pili. Simulizi inaitwa Mtoto wa Bosi. Mtunzi ni Sadala Ja. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0744 81 16 53. Msimulizi ni mimi Anko J underscore pale Instagram. Simulizi hii inapatikana kupitia YouTube channel, lakini kwenye SMix app, hiyo ni application inapatikana Google Play Store. Tayari ipo sehemu za mbele mbele kabisa. Unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari 0677 06 20 12. Samanini kama itakuwa ni ghafla sana kuamua hiki ambacho nakwenda kukiamua, lakini naomba ni ruhusa, ikiwezekana kesho nirudi nyumbani. He? He, he, he. Wewe Lukman, mbona imekuwa ghafla sana? Kuna tatizo gani? Bosi wangu aliniuliza swali hilo lililonipelekea kutikisa kichwa, kisha baba naye akaongeza swali pale pale.
We Lukman, hii umepanga lini? Mbona unamtazama hivyo? Naomba unipe jibu.
Mr. Nixon ambaye ni kama bosi wangu, ni kama babangu, aliniuliza huku ameshua pozi kabisa, hata la kuendelea tena kuongea alishindwa kabisa. Alikiacha kijiko pale pale kwenye sahani na chakula kikabaki, akawa ananitazama.
Lukman, ongea kama kuna tatizo, maana imekuwa safari ya ghafla sana. Hujawahi kutupa maelezo yoyote kama utaondoka.
Bosi wangu Mr. Nixon aliniuliza tena huku akinitazama machoni. Niliwatizama wote vile walivyotulia na mioyo yao ikiwa dunda. Kisha likanijia wazo la kuwatoa shaka, nikatabasamu kwanza. Baba, mama, mmeshtuka sana. Mimi nawatania tu, sina pa kwenda. Tuleni bwana, nyi tulieni. Niliongea maneno hayo, hapo ndipo nikashuhudia mama pamoja na Rosbella wakishusha pumzi, na kisha Rosbella akakaa sehemu yake ya mwanzo huku akinitupia macho ya wiziwizi. Shenzi sana wewe. Unataka kuniua kwa pressure eh? Muone. Unaona raha mwenyewe. Bosi wangu Mama Rosbella alisema huku akichukua kijiko chake na kuendelea kula.
Bwana, usije ukajaribu tena kusema kama hayo ulosema leo. Lukman, tunakupenda sana kama mtoto wetu. Kama itafikia muda wa kwenda, utakwenda tu, lakini sio mapema kiasi hiko. Ungenitoa roho bure. Yaani ndo kwanza una miezi miwili tu, alafu uondoke. Tumekuzoea sana bwana kijana wetu.
Alafu baba,
Niambie.
Mimi niko na shida na 1000 tu. Naomba unisaidie kama unayo. Niliomba pale pale tukiwa kwenye meza tukiendelea kupata chakula, huku nikimtazama Verina. Tena isitoshe nilifanya makusudi kabisa ili ajue kama yeye hanipendi, wapo ambao wananipenda na kunithamini.
We Lukman, 1000 tunao ya kuomba bwana. Alafu ile 20,000 umemaliza?
Baba, unajua nilikuwa nadaiwa huko nje, hivyo nililipa yote, sikubakiwa hata na shilingi 100. Nilimjibu Boss Nixon. Aliingiza mkono wake na kupekua mfukoni na kutoa noti nyekundu tatu hivi, kisha akanipatia.
Haya, chukua hizi hapa. Na ukiwa na tatizo la pesa, wewe nione mimi. Usiwe na shaka kabisa mwanangu, sawa?
Sawa baba, usijali kuhusu hilo. Kile kitendo Kilichoendelea pale Verina alikiona, na kwa mara ya kwanza kabisa tokea Verina amerudi kutoka masomoni ndio nilimuona akifakamia chakula nilichokipika, na alipomaliza akasema asante kwa chakula Lukman. Aliongea hivyo kisha akawa ndio wa kwanza kunyanyuka na kutuacha pale mezani. Kitendo kile sio mimi tu kilichonishangaza, hata wazazi wake pamoja na Rosbella walishangaa sana kuona tukio lile. Hivi nimesikia vibaya au? Rosbella mwanangu, mimi mwenyewe nashangaa leo Verina ametoa asante. Haya mbona mapya? Wote walishangaa. Mama Rosbella alisimama na kwenda zake chumbani huku akiambatana na mumewe. Mimi na Rosbella ndio pekee tuliosalia pale mezani. Tuliendelea kula taratibu kabisa. Rosbella alinitazama. Wewe, nakuja kulala kwako leo. Si unakumbuka ahadi? Sawa, sitafunga mlango, wewe uje tu. Nilimjibu Rosbella, akanyanyuka na kutoka. Nilimaliza kula, nikaweka mambo safi, kisha nikajisogeza chumbani kwangu na kutandika kitanda vizuri. Na baada ya kutandika kitanda nikawasha TV, kisha nikashusha sauti ya TV, nikarudi pale kitandani, nikaigamia, nikatizama na muda kidogo. Punde baada ya kukaa kama dakika fulani hivi, simu yangu ikaita tena. Hello.
Umenitesa kweli mchana kutwa nimelia tu. Hujapokea simu yangu. Kwa nini umenitia hofu kiasi hiko?
Ilikuwa ni sauti nyororo sana ilopenya kwenye spika za simu yangu na kupita kwenye tundu la sikio, ilinizindua na kujua yule aliyekuwa anaongea na kunipa lawama alikuwa ni Alvina. Moyo ulinidunda sana. Nisamehe bure Alvina. Mchana sikuwa na simu karibu. Kuna mtu nilimwachia simu yangu.
Ndo nikatie simu au demu wako?
Hapana bwana, usifikirie hivyo. Unajua nilikuwa busy na simu yangu alikuwa nayo mlinzi. Sasa sijui kama ulipiga, lakini hakuniambia lolote. Nilipofuata alinikabidhi tu simu na kuniambia, yaani hakuniambia kama ulipiga.
Da. Poa bwana. Ndo namba yangu hiyo, naomba basi usave, kesho tutawasiliana.
Okay, usijali. Na save sasa hivi. Nilimjibu Alvina kisha kaniaga.
Lukman, nitakutafuta kesho tuongee.
Akakata simu Alvina. Na baada ya muda alituma ujumbe mfupi wa maandishi. Nilipofungua na kusoma nilikutana pia na salamu ya usiku mwema. Aliniandikia, usiku mwema Mai, ulale salama na wote uwapendao. Nilifurahi sana kuona ujumbe ule, lakini muda huo huo hata sija save namba, nikasikia mlango ukigongwa taratibu, na kwa kuwa sikufunga mlango, aliyegonga aliingia. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Rosbella aliyekuwa amevalia kigauni kifupi tena chepesi cha kulalia, yani night dress nyeupe. Ilikuwa imembana sana na kuuchonga mwili wake. Nilipomtazama Rosbella tu moyo wangu ulilipuka pa. Misuri ya uume wangu nayo ikasimama, kwani sikuwahi kujua kama Rosbella ana umbo la kimapenzi kama vile. Nilimtazama kwa hamu sana na shauku kubwa kama simba aliyekuwa na njaa. Mate yalinitoka. We Lukman. Alinishtua kwa kunigusa Rosbella baada ya kuniona nikiwa nimeduaa, hata sijui nifanyaje. Na sikujua alikuwa amepanda muda gani kitandani. Unasemaje?
We naye, kumbe nilikuwa nakusemesha unisikii.
Nimepegawa na umbo lako mama. Umbo sexy, yani uko sexy. Hata nimeshindwa kuiongoza akili yangu. Sinaona hata uume wangu ulivyosimama.
Acha usimame tu. Nimekuja hapa ili nikupe mpaka uridhike. Nawashwa sana.
Nimetunza nyege zangu kwa muda mrefu sana ujue. Da. Nitakutoa tu nyege zako mama. Kweli? Ndio. Alafu nimependa sana aina ya nguo ulokuja nayo. Vipi ndani umevaa nini? Sijavaa kitu. Yaani hapa nipo uchi. Yaani hujavaa hata chupi? Chupi ya nini? Wakati nakuja kwako, nakuja kupewa utamu, chupi ya nini? Nilishangaa ujasiri wa kuongea maneno hayo niliupata wapi. Ili hali walishanizoea mimi sina swaga, na tena walijua mimi ni mwoga mwoga wa kutongoza. Kipindi nazungumza na Rosbella, Rosbella alikuwa anashikashika ume wangu. Ebu pandisha iko kigauni kidogo. Niliongea hivyo, lakini kabla hata yeye hajafanya hivyo, tayari nilikuwa nimeshapandisha na kuangalia mkia wa binti huyo vile ulivyokuwa umejazia. Aise, hatari. Afa alikuwa laini. Nilimpiga makofi kidogo kwenye matako yake, akashtuka haraka sana. Akauleta mdomo na kuanza kuivuta juisi ya limao. Nilifakamia kweli kweli. Nilifakamia mate yake kwa fujo sana, huku tukibadilishana mate. Alifakamia kweli mate kwa fujo sana, huku tukibadilishana upande, akienda kulia, mimi naenda kushoto, akirudi kushoto, mimi naenda kulia. Hivyo hivyo tulibadilishana lita kadhaa za mate. Taratibu nilianza uchokozi kwa kumpandisha mkono kifuani kwake kwenye titi la kushoto na kuanza kulipapasa kwa juu, kisha nikapenyeza mkono na kuanza kuchezea chuchu zake. Chuchu zake zilikuwa tamu sana. Rosbella alianza kutoa miguno ya mahaba iliyozidi kuchochea hisia zangu na kuzidisha mbwembwe za mimi kuanza kunyonya ziwa lake taratibu kabisa, huku nikichezea chuchu zake kwa ulimi kama nalamba pipi ya kijiti hivi. Kipindi tunaendelea hivyo, mama alikuja na kuita kwa nguvu huku akigonga mlango. Hofu ilinijia. Nilijua leo ndio siku rasmi ya fumanizi. Lakini nilipokuja kutupia macho kitandani, nilikuwa nimebaki peke yangu. Sijui ni muda gani Rosbella alikuwa ametoka, lakini hakunipa taarifa za kuondoka. Ametoka? Oh, asante Mungu. Nilishusha pumzi ndogo huku mapigo ya moyo yakinipiga sana. Nikakaa sawa, kisha mapigo ya moyo yakaendelea kudunda kama kawaida, tofauti na hapo mwanzo yalivyokuwa yakidunda kwa spidi ya ajabu sana.
We Lukman, Lukman jamani, leo unalala hadi saa ngapi mwanangu?
Mama. Nakuja baba, nakuja mamangu. Ngoja niamke. Nilimjibu mama na kushtuka kitandani, kisha nikavaa pensi yangu pamoja na singlendi. Singlendi ilikuwa nyeupe. Kisha nikatoka pale mlangoni na kumkuta mama akiwa amesimama, tena ameshajiandaa kutoka na kimkoba chake begani. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, jambo? Sijambo mama. Umeamka salama? Nimeamka salama mamangu. Leo mbona umechelewa sana kuamka? Kunani? Movie da. Yaani jana movie imenipotezea sana muda hadi nikachelewa kulala mama. Sawa. Mwanangu Lukman, nilipata uoga kwani sio kawaida yako kuchelewa kuamka kiasi hiki. Nisamee mamangu. Niliongea hivyo kisha nikapenyeza na sifa juu ya gauni lake alilokuwa amelivaa. Alikuwa amemechisha na lemba kubwa alilolivaa kama mkio wa tausi. Afu mama, Kwa kama Mnigeria hivi. Hicho ndo kilemba na gauni lako vimekutoa chicha ese. Yaani umerudi kwa kama binti hivi mama. Asante mwanangu. Ubaki salama eh? Na usisahau kama Verina atakusumbua. We nikirudi niambie. Sawa mama, nimekuelewa. Ashukuriwe Mungu. Hivi Rosbella ametoka muda gani? Nilishusha pumzi na kurudi zangu ndani kuendelea na masuala ya usafi wa chumba baada ya mama kuondoka. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu sana kwangu kuona Averina akipanga vitu pamoja na kuosha vyombo vyote tulivyokuwa tumetumia usiku wa jana. Na tena sio vyombo tu, hata usafi wa nyumba nzima alifanya yeye peke yake. Nilipotoka sebuleni nilimkuta akisafisha kabati la vyombo, tena akiwa biza kabisa, huku akicheza cheza na kupiga piga miruzi. Aligeuka na kuniangalia kisha katabasamu. Leo umechelewa kweli kuamka, nimeona nikusaidie, alisema Verina kwa upole. Nikasema huu ni mzimu wake au ni yeye au naota? Nilimtazama nikampuuza, hata sikumjibu. Nikatoka zangu nje na kwenda moja kwa moja kwenye bembea. Nikakaa taratibu, nikaanza kubembea huku nikijiimbia vinyimbo vyangu vya hapa na pale. Ghafla nilisikia sauti ya makofi ikinisogelea kutokea upande wa nyuma wa bembea hiyo. Niliacha kubembea, nikaamka haraka haraka na kumtizama ni nani aliyekuwa anakuja kwa upande wangu na kupiga makofi. Nilipogeuka ndipo nilipokutana na Rosbella. Nilijihisi aibu, nikaangalia chini. Lukman, nimekumisi kweli, alisema Rosbella huku akinishika mkono tukae kwenye bembea. Tulikaa pamoja huku tukitazamana kimahaba sana. Ndipo Rosbella akawa kwanza kabisa kufungua ukurasa wa maongezi. Sijute kukupenda Lukman. Jana ulinifanya nikaiona dunia yote ya kwangu, nikahisi utamu usio na kifani. Nashindwa hata kujizuia Lukman kusema nakupenda. Narudia tena nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sala zangu kwa Mungu tu atazisikia na kuzijibu. Basi nisingependa uzikwe peke yako, nataka tuzikwe pamoja. I love you, alisema Rosbella kunichombeza taratibu tena kwa vituo maalum ili ujumbe ufike bila kona kona. Nilimtazama sana Rosbella. Kilichobaki ni moyo kulisambaza penzi kwenye mishipa yake. Hebu fikiria kama mwili wangu ukisukuma upendo wako ni kiasi gani nitakuwa nakupenda. Na utazama uzuri wako sijui ni kulinganisha na nani. Hakika umeumbika mithili ya malaika, japo mbinguni sijafika, ila na uhakika kwa kila mwanaume aliyeumbika na kukamilika akikuona udenda lazima utamtoka. Nipatie japo dakika nikueleze moyoni yaliyokuwa yamenifika, kwa sababu kwako siwezi kuchomoka na kupenda mama. Na naweza nikasema kwako nimefika. I love you. Oh, wow. Lukman, I love you. I love you more than you think. I love you too. Leo kuna mahara, naomba unisindikize. Wapi huko? We twende bwana, utapaona. Sawa. Alafu Lukman, nenda kabadilishe hizi nguo uvae nyingine nzuri tutoke out. Ila out? Twende sasa hivi. Nilimjibu Rosbella kumwonyesha furaha kuwa nimelipokea jambo lake kwa mikono yote miwili. Kisha tukapishana, yeye akienda kwake nami nikaingia kwangu. Nilioga haraka haraka kwa bafu na vyoo vyote vilikuwa ndani. Kifupi kila chumba kilikuwa kina bafu na choo chake humo humo. Na baada ya kuupala basi nikatoka zangu.
Hi Lukman, unaenda wapi? Kwa mara ya kwanza Verina aliniuliza baada ya kuniona nimevaa mtoko, viatu safi, suruali ya jeans jeusi na t-shirt ya blue yenye kola huko juu, afu nikatinga kapelo nyeusi iliyoendana kabisa na rangi ya jeans pamoja na logo ya kapelo iliyokuendana na rangi ya t-shirt. Sio wajibu wako kuniuliza mimi naenda wapi. Nilimkatisha Averina, kisha nikatangulia nje na kumkuta Rosebella akiwa tayari amesimama na kufungua mlango wa gari. Nilisogea na kuingia katika siti ya mbele. Rosebella akaufunga mlango wa gari na kuzunguka upande mwingine, kisha naye akaingia ndani ya gari na kuliungurumisha. Kupitia kioo cha mbele cha gari nilimwona Averina vile alivyotuangalia kwa jicho la kwa nini, kwa sababu alikuwa amesimama mlangoni. Safari ilianza naye Rosebella akiwa ndio dereva hadi pale tulipofika nje duka moja hivi kubwa sana. Nje kulikuwa kuna maandishi makubwa yaliyosomeka Ali Pambakali. Tayari nilivyosoma nilijua lengo la kufikishwa kwenye lile duka. Tayari nilivyosoma tu nilijua lengo la kufikishwa kwenye lile duka. Rosebella aliegesha gari vizuri, kisha tukashuka na kuingia kwenye lile duka lililojaa kila aina mavazi mazuri ya kupendeza na kuvutia. Nilichagua nguo nzuri sana pamoja na viatu. Ndipo Rosebella akalipia ada na kupewa risiti yetu. Nikabeba furushi langu ili tutoke nje, lakini ghafla mbele yangu nikaona kuna binti anachagua kitu, na binti yule alikuwa amefanana kabisa na Alvina. Moyo kalipuka paa. Binti yule alinyanyua simu yake na kupiga, na upande wa simu yangu nayo ikaanza kuita. Nilisita kuipokea kwani nilijua atakuwa ni Alvina, lakini siku ya pinga masikio ya Rosebella yalisikia vizuri wito wa ile simu. Kweli nilipotoa simu mfukoni na kuitazama, ilikuwa ni namba ile ile Alvina, ilikuwa imeishia 73. Lukman, simu yako inaita, mbona huipokei? Nilipatwa na kigugumizi cha ghafla kabla hata sijamjibu. Rosebella alinikwapua simu, huku dole gumba likaelekea upande wa kupokelea. Moyo wangu ulinidunda danadana nilipomwona Rosebella akipeleka kidole gumba kubonyeza kitufe cha kijani kupokea ile simu. Kwani nilijua wazi akipokea tu akizungumza kwa sauti hiyo ya kike italeta shida kwa binti aliyeanza kujionyesha kunipenda, yani Alvina. Lakini Mungu si Athmani, simu ile ikakatika hata kabla Rosebella hajapokea. Oh, amekata. Rosebella aliongea hivyo na kunirudishia kisimu changu mkononi. Kimoyomoyo nilimshukuru sana Mungu kunivusha na mtihani huo. Nilipotizama pale alipo yule mwanamke akichagua nguo vitu, nikagundua sio Alvina. Moyo kidogo kapumua sasa. Haraka haraka nikaitoa sauti na kuweka silent ili kita tena asisikie Rosebella. Kisha tukarudi zetu pale tulipopaki gari letu aina ya V8 nyeusi. Rosebella akawasha ndinga, tukateleza tukiwa njiani kurudi home, huku nikiwa na mizigo midogo midogo niliyokuwa nimeipakata na mingine ikiwa nyuma ya kwenye buti. Rosebella akaniuliza swali. Swali hilo lilinipelekea mimi kushtuka kabisa, nikabaki mdomo wazi. Lukman, iwapo nitagundua tena unaendelea uhusiano wako na Verina mdogo wangu, hatua gani unayostahiki nikuchukulie? Aliniuliza Rosebella, nikabaki kimya tu nikimtazama. Nikabaki kimya nikiruhusu kichwa changu kujadili swali hilo. Kwani nikarudi na jibu baada ya kushtuliwa na Rosebella kwa kunitingisha kidogo pajani. We Lukman, mbona hunijibu swali langu? Moyo wangu ndio wenye maamuzi. Unafikiri nitaendelea kumpenda Verina? Katu, lisikumize kichwa hilo. Moyo wangu umesema hivyo, siwezi kumpenda. Niliongea kijasiri sana na kufuta kijasho kilichokuwa kinanitoka kidogo kwenye paji langu la uso. Sawa, nimekuelewa.
Nafanya haya kwa sababu nakupenda. Usione nina maswali mengi kwa sababu moyo wangu unakuwa na shaka sana juu yako, alisema Rosebella na kuvuta mafuta. Spidi aliyoitumia binti yule ilinifanya nione karibu wakati wa kurudi, kwani tulitumia dakika 20 pekee tofauti na mwanzo tulipokuwa tunaenda. Tulitumia kati ya dakika 47 hivi. Tulifika geti la umeme likafunguliwa, mlinzi akatuongoza pa kupaki, kisha tukatelemka tukiwa na mizawadi ya minguo kibao. Haki ya Mungu, wewe dada fundi. Yaani kama ulikuwa unacheza na game hivi, ulivyokuwa unakimbiza hii gari. Niliongea kwa utani huku nikifunga mlango wa nyuma wa gari. Nikatoa begi kubwa lililojaa pamba kali kweli kweli zilizogharimu 500,000. Tuombe uzima, wiki ijayo na wewe nikufundishe uweze kuendesha gari, Rosebella alisema na kukatia kamkoba kake begani. Kisha tukaingia ndani. Yeye alisha pale sebleni, nami nikapitiliza moja kwa moja hadi chumbani na kulitoa begi langu zito lililojaa mitoko. Kama alijua Alvina, kwani nilipoingia tu ndani niliwaza kuhusu namba ile. Nikapeleka mkono mfukoni na kukuta simu ikiita bila mlio. Haraka haraka nilipokea. Kisha nikasogea mlangoni na kufunga ili Rosebella asije akaingia ghafla na akanifumania. Na baada ya kufunga nikarudi na kupanda kitandani na kujiegesha huku mguu ukining'inia na viatu.
Nisamehe bure. Ule muda nimekupigia mama aliniita ndio maana nikakata mapema.
Usijali Alvina, hata mimi nilihisi hivyo. Ndio maana sikukutumia tafadhali nipigie.
Usijali, vipi uko poa wewe?
Ah, sana tu. Vipi wewe?
Mwenzio naumwa.
Unaumwa? Unaumwa nini tena Mai? Nilimuuliza swali lile Alvina huku nywele zikinisisimka kwa hofu, lakini alinituliza kwa kucheka.
Kukuona tu nahisi ingekuwa tiba ya moyo wangu. Kwani sasa nilipo sijui kama uko poa uko au la. Napenda tu nikuone kila saa machoni mwangu. Iwapo dakika au saa vitapotea bila kukuona, moyo wangu huwa unapata tabu sana na sijui nifanyaje ili nikuone.
Alvina, umenishtua ujue ulivyoniambia unaumwa. Sawa, sio kesi, lakini mi nipo tu home. Nitakuja hapo kwenu hata kesho, nitakuja, haina shida.
Hata kesho? Kivipi Lukman? Sasa hivi saa 4 hii. Unashindwa nini kuja Lukman? Njoo basi nikuone, tunakuomba njoo hata mara moja tu afu utaondoka. Tena kuna zawadi nzuri nimekuandalia.
Zawadi?
Ndiyo.
Zawadi gani?
Wewe si uje utaiona, special for you,
alisema Alvina kwa kuchangamka sana, kitendo kilichomaanisha moyo wangu niende nikaione zawadi hiyo aliyoniandalia. Baada ya kumjibu na kuja, alikata simu, nami nikashuka kitandani, kisha kasimu kangu nikakaweka mfukoni. Nikatoka na kurudisha mlango. Wapi tena unaenda asubuhi yote hii? Rosebella, nipo hapa hapa, siendi mbali. Twende wote? Hapana, naenda PlayStation game bwana. Nilimwongopea Rosebella ili kumpotezea malengo kabisa, asifikiri jambo la kunitafuta. Na kweli nilifanikiwa kumpiga bao la kisigino, akatuliza boli. Mimi nilijua tu we na magemu yako hayo. Haya, nenda ila uwahi kurudi, alinisisitiza Rosebella. Nilimtoa hofu kwa kumwahidi nitawahi kurudi. Kisha nikatoka zangu nje nikakutana tena na Averina akiwa amesimama pembezoni mwa mlango wa kutokea. Lukman, unasemaje? Bado unanichukia? Lukman, hunipendi? Hilo sio swali, ni jibu. Alafu sema haraka, mimi nataka niwahi zangu. Kuna sema nataka niwahi. Huna la maana la kuniambia? Kwa heri. Niliongea na kushuka ngazi nikamwacha Averina maskini ya Mungu akiwa amesimama pale juu kama sanamu, hata hajatikishika.
Nilifungua zangu kigeti kidogo na kuondoka na kutoka nje ya uzio wa nyumba hiyo ya Boss Nixon. Njiani ilibidi nimtaarifu Alvina kwa ujumbe mfupi baada ya kurushiwa kifurushi cha muda wa maongezi kwa Mangi aliyepo karibu kabisa na nyumba yetu hiyo. Nikamwambia nipo njiani Mai, ndio navuka hizi nyumba mbili za kufanana. Niliandika ujumbe huo kisha nikamtumia Alvina. Ujumbe ukapokelewa ukarudi, na baada ya dakika moja Alvina akawa ameshanijibu, wow, nipo hapa nje ya geti na kusubiri. Nikamwambia haraka nafika hapo, hata usijali. Niliutuma ujumbe huo kisha nikawa naongeza mwendo. Ingekuwa vijana wa siku hizi wangekodi hata bodaboda. Basi bwana, haikuwa mbali kihivyo. Niliwahi kufika tu na nikaonana na Alvina. Alikuja kwa shangwe na kuniangushia kumbatio la haswa. Alitoa busu shavuni kisha akasimama na kunitazama. Nimekuja sasa unione mpaka uchoke mwenyewe.
Macho yangu hata siku moja hayawezi kuchoka kukutazama. Moyo wangu una hamu kila muda uwepo jirani yako. Yaani nitachokaje kukutazama?
Kweli eh?
Yeah, moyo wangu ndio unavyosema,
alijibu Alvina. Na tukafunga mlango na kuingia ndani kabisa, tukakaa sebuleni ambapo nilimkuta Nyikita akiwa na rafiki yake mmoja wakiwa wanaangalia katuni ya Moana. Nilijumuika nao na baada ya muda tulipata nafasi mimi na Alvina kutoka nje tukakaa garden, tukawa tunabadilishana mawazo. Rafiki yangu Nyitika hakujali kwani alijua wazi dada yake ananipenda na mara nyingi alimtumia kunifikishia ujumbe huo.
Yaani nashindwa nianze wapi kukueleza vile ambavyo nimefurahi kukuona,
alisema Alvina. Kabla sijamjibu, simu ilinguruma. Nilitoa mfukoni kwa haraka, maskini nikabonyeza kitufe cha kupokelea bila kutegemea.
Nani huyo amekupigia?
Sauti ya Alvina ilipenya kwenye maiki ya simu ile, hata nikaona aliyepiga akakata simu. Alikuwa ni Rosbella. Hatari nyingine hiyo inanikuta Lukman. Unafikiri itakuwaje? Rosbella akasikia sauti ya kike. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Bosi. Msimulizi ni mimi Anko J _ pale Instagram.